Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara.
Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, niendelee kukaribisha sana katika kipindi na wasaa mzuri wa kutafakari neno la uzima, neno la Mungu linalotupa nguvu, linalotupa amani, linalotujengea fahamu, lakini pia linalotupa maarifa mapya. Basi na tuanze ibada hii ya Morning Glory katika jina takatifu la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wetu, tunakushukuru kwa neema yako. Tunakuja kwako wewe uliye mtakatifu, wewe unayetupenda, unayetujali. Tunakuja kwako tukiomba uturehemu pale pote tulipoenda kinyume na mapenzi yako. Tumekukosea kwa kuwaza, kunena na kwa kutenda, na mara kwa mara tumesahau na kujisahau ya kwamba ni wakosaji. Mungu, ninaomba uturehemu katika ujumla wetu kama watoto wako na kama wajoli wako, ili tuweze kuishi maisha yenye ushuhuda mzuri na ya kukupendeza wewe. Ni pamoja na wewe Mungu kuwa sehemu ya maisha yetu. Kwa ninaomba ukawe sehemu ya watoto wachanga, ukawe sehemu ya vijana, ukawe sehemu ya wamama, ukawe sehemu ya wababa, ukawe sehemu ya viongozi. Katukumbushe yale yanayotupasa, katukumbushe kuwa wanyenyekevu, katukumbushe kuwa watoto wako, ya kwamba maisha yetu hapa duniani ni sawa tu na maua yanachanua asubuhi na jioni linakauka. Kwa hiyo Mungu, ninaomba utufundishe ili tuweze kuzihesabu na kujua kuzihesabu siku zetu tunapokuwepo hai. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, tunakushukuru kwa kuwa umetusikia, na kila mtu na aseme amen. Ndugu msikilizaji, tulianza somo siku ya jana kuhusiana na umuhimu wa uvumilivu katika maisha yetu. Umuhimu wa uvumilivu katika maisha yetu. Na tulisema siku ya jana ya kwamba tunapozungumza habari ya uvumilivu, maana yake tunazungumza habari ya sifa ya kiroho au sifa ya kitabia ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo inayomwezesha kustahimili hali ngumu na majaribu na dhiki bila kukata tamaa wala kupoteza tumaini au kupoteza imani. Kwa hiyo ni tabia inayomjengea mtu uvumilivu katika hali ngumu na katika mateso na changamoto. Na siku ya leo tunaenda kutazama kipengele cha pili ambacho kinasema uvumilivu katika kuishi na asiyekujua. Uvumilivu katika kuishi na asiyekujua au asiyekufahamu vizuri. Asiyekujua au asiyekufahamu vizuri. Na ningesema uvumilivu kama tulivyosema ni zaidi ya sifa tu, ni zaidi ya sifa. Lakini msingi ni kwamba tuna kuishi kwa amani na watu wanaotuzunguka kunahitaji sana sana tabia hii ya uvumilivu. Kuishi na watu, kwa sababu sisi ni viumbe ambao tunategemeana, na kila wakati na kila siku maisha yetu yanabadilika. Tunakutana na watu wapya, tunakutana na kazi mpya, tunakutana na changamoto mpya. Kwa hiyo tunahitaji sana uvumilivu, kwa sababu sio rahisi sana kama tunavyofikiri. Mtu akisema nataka siku moja niwe mtu fulani, natamani siku moja nikutane na mtu fulani, lakini tunahitaji kuwa na uvumilivu kabla hatujafikia yale matarajio yetu. Sasa mara nyingi tunakutana na watu wasiojua thamani au vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Kipawa kilichowekwa ndani yako, yawezekana mwenzi wako hakijui, yawezekana marafiki wanaokuzunguka hawakujui, yawezekana hata wale ambao wanadhani wanakujua hawajui kabisa ulichokibeba ndani yako, na kwa ajili yao pengine wamekuona kinyume, wamekufikiria vibaya, kwa sababu wanaona kabisa ya kwamba pengine wanakuelewa, pengine wanakujua, pengine wamekuona, lakini kumbe hawajajua pase ni kitu gani ambacho kiko ndani yako au ndani ya mtu mwingine, tena kina thamani gani katika maisha yetu.
Na hii inaweza kuwa chanzo cha kutoelewana na migogoro katika jamii. Tumeona watu wengi wamepata matatizo makubwa sana kwa sababu ya kutokueleweka. Na utafiti unaonyesha pia kwamba asilimia kubwa ya migogoro au kuhukumu au matendo ya kutisha yale ambayo ni mabaya, mara nyingi sana ni matokeo ya kutokufahamiana, kutokumwelewa mtu vizuri, kutokutambua uwezo wake, madhaifu yake, kutokumwelewa katika mapana yake. Wengi tunapenda kuwafahamu watu kwa sababu ya mazuri walioyatenda, lakini hatujui kwamba hao watu pia wana madhaifu yao ambayo tunatakiwa kuyajua, kwa sababu tunaishi nao, utaishi naye, utakuwa pamoja naye, unatakiwa kuyajua kwa sababu ni muhimu, kwa sababu usipoyajua unaweza ukamfahamu kwa upande mmoja tu na ikakupa wakati mgumu unapokuja kuelewa upande wa pili. Katika makala moja nilikuwa nasoma iliyochapishwa kwenye Social Indicators Research, mwandishi mmoja Bowman na wenzake wanasisitiza kitu ambacho nilikipenda. Ni kitu kinasema hivi: uvumilivu unatusaidia kuelewa, kukubali, kuheshimu na kuthamini tofauti baina yetu. Uvumilivu unatusaidia kuelewa, kukubali, kuheshimu na kuthamini tofauti baina zetu. Na hili limenigusa mimi binafsi kwa sababu inanionyesha wazi kuwa tunaishi katika ulimwengu wenye tofauti nyingi sana, ambazo hizo tofauti zinabadilika kila siku, kila kukicha. Unaona tofauti ya jana unakuta ni tofauti nyingine leo. Lakini ndio hivyo, maisha ni mabadiliko. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao unabadilika kila kukicha. Sasa hawa wanasema uvumilivu ni moja ya kitu kinacholea vizuri, kinachotengeneza vizuri kuelewa watu wengine, kuwakubali watu wengine, kuwaheshimu watu wengine, kuthamini walivyobeba watu wengine baina yetu. Jinsi hiyo tunapata nafasi pia ya kuongeza uelewa na ufahamu wa kutosha juu ya watu wanaotuzunguka. Na hapa ningesema nazungumza kama kiongozi katika jamii, kwa sababu kama kiongozi kuna mambo mengi ambayo usipoelewa, usipokubali, usipoheshimu, usipothamini wengine, unaweza ukadhani nafasi uliyopewa kama kiongozi au umepewa mahali kusimamia basi ni wewe tu. Hapana, ni kwamba lazima ujue kuvumilia, kwa sababu kuna mambo mengine ni magumu kuyabeba pasipokuwa na uvumilivu, ni magumu sana. Na kwa hiyo ni jambo la muhimu mno kumwelewa mtu kwanza kabla ya kuhisi unachokihisi, kabla ya kudhania kinachokujia kwenye akili. Unajua akili inaweza ikaleta picha yoyote, lakini kabla hujairuhusu hiyo picha imekaa katika ufahamu wako, ni muhimu kumwelewa, muhimu sana kumwelewa. Pia tunahitajika uvumilivu wa kutosha katika kipindi cha kumwelewa mtu au kipindi cha kuelewa watu. Pengine ni mwenzi wako, ni rafiki yako, ni kiongozi wako. Unahitajika uvumilivu kwenye hicho kipindi, kwa sababu yeye pia yamkini anataka kukuelewa. Kwa hiyo ni kama watu wawili ambao hawajaambiana, wanatafuta nini, wanachunguzana nini, wanataka kuelewana nini. Kila mmoja anaona anachokiona, pengine kinatisha au ni kibaya. Akiona ni kibaya anavutika, anarudi nyuma. Akiona ni kizuri anatamani kuwa pamoja na wewe zaidi. Lakini kiukweli hapa ndio mahali ambapo wengi tumejikuta tukikata tamaa sana, kwa sababu tunakosa uvumilivu wa kuona yale tusiyoyapenda kutoka kwa watu ambao tuliwapenda. Unajua, ulimpenda mtu fulani, alafu unaona, au ulimkubali mtu fulani, ulimwamini mtu fulani, alafu ulisahau kwamba ana upande mwingine pia na yeye wa udhaifu. Na kipindi hicho ambacho unaanza kuona hayo madhaifu, unaona kabisa kwamba moyo wako unachoka, moyo wako unasema no, siwezi nikaendelea kwa sababu sikujua kumbe yuko hivi. Lakini ukweli ni kwamba tukichukua mfano wa maisha, kwa mfano tu ya Yesu, sisi sio wa kwanza. Katika enzi ya utumishi wake hapa duniani tunaona kwamba ingawa watu walimuona, lakini wengi hawakumuelewa kipawa alichokuwa nacho kwa ajili ya ufalme wa Baba yake Mungu, alafu pia kwa ajili ya hao watu wenyewe. Matokeo ya kushindwa kumwelewa tuliyaona, yalipelekea kumchukia, yalipelekea kumtengenezea visa, yalipelekea kumtengenezea mashimo kuliko madaraja, kuliko kumtengenezea platform ya kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya, akihudumia watu kwa ajili ya kuwaletea watu ukombozi. Walimchukulia Yesu kama tatizo kabisa. Kuna watu ambao hawakumchukulia Yesu kama Mwokozi kama sisi tunavyomuona leo, tunavyomsikia leo. Yesu ameonekana ni tatizo. Kwanza alionekana wakati mwingine ni mvurugaji amani, wakati mwingine alionekana ni mwongo, wakati mwingine walisema kabisa kwamba huyu ni ana pepo la Beelzebul. Unaona kabisa hata kwenye msalaba wake wameweka kile kibao, wameandika huyu ni mfalme wa Wayahudi, lakini kimsingi ndani ya mioyo yao ilikuwa ni dhihaka, kuonyesha kwamba huyu ameleta shida na sasa tumemkomesha, kwa hiyo tunamdhihaki kwa kufanya hivyo. Unajua, yote haya ni kwa sababu hawakuwa wanajua ni nini Yesu alikuwa amekibeba. Kwa hiyo tunapopata kuelewa kwamba migogoro na matendo ya kutisha mabaya katika jamii mara nyingi nimesema ni matokeo ya kutokuelewa. Tafuta sana kuelewa. Tafuta sana kumwelewa mtu kabla hujaanza kumhisi, kabla hujaanza. Kuna mtu anaweza kakuambia jambo hapa, kumbe wewe unafikiri amejiachia, kumbe na yeye anakutega. Unajua wanadamu tuko hivyo. Unaweza ukakuta mwingine anataka kuuliza jambo lingine, lakini anaanzia ukutani, anaanzia nyuma ya mlango wa nyuma, anapita huko. Kwa hiyo angalia, elewa vizuri, mtu muelewe vizuri. Wengine wanaonekana machakaramu, lakini kumbe wana kazi zao maalum. Wengine wanaonekana hawaeleweki, ni walevilevi, lakini nakuambia wana kazi zao maalum. Wengine wanaonekana kama vile hawana tabia, maadili mazuri kwenye jamii, lakini kuna kitu. Mwelewe kwanza, mwelewe mtu kwanza. Na wengine wamefika mahali wamehukumu, bahati mbaya sana, Mungu atusaidie, wamehukumu lakini hawajajua assignment ya yule mtu. Ni vizuri sana jipe muda wa kuelewa, alafu unapoelewa mtu jipe pia nafasi ya kujifunza kuwa mvumilivu, kwa sababu yako mambo mengine ambayo watu wanaweza kuyafanya yanachosha na yanaumiza, lakini tunahitaji kuvumiliana ili tuweze kuelewana. Kila mmoja anapomtazama mwingine anaona huyu ana tatizo, na mara nyingi ndio hivyo, anaona huyu changamoto, anaona oh, huyu bwana ni mwezi mchanga. Lakini kiukweli ukiangalia kuna kitu ambacho ukikielewa vizuri utaweza kumwelewa huyu mtu, utaweza kumpata vizuri. Jambo hili linaweza pia kusababisha matarajio na mipango yetu kama hapa duniani kushindikana pale tunaposhindwa kumwelewa mtu, pale tunaposhindwa kufahamiana, kuvumiliana. Tunatumia muda mwingi wakati mwingine kuchelewesha na vitu vya maana kwa sababu tu ya watu kufikiri kwa hisia, kuona kwa hisia. Sasa leo tunaangalia uvumilivu katika kuishi na mtu ambaye hakujui, kwa sababu ni changamoto. Unaishi na mtu ambaye anafikiri anakujua, lakini kumbe hakujui. Na ndio maana ziko ndoa zimevunjika, sio kwa sababu watu hawakupendana. I tell you, sio kwa sababu hawakupendana, hapana. Walishindwa kuvumilia katika kuelewana na kuyakubali madhaifu waliokutana nayo. Kwa sababu wengi wanapoingia kwenye ndoa, wanaingia kwenye uchumba, kwenye urafiki, hakuna ambaye yuko tayari kuonyesha wala kusema wala kuzungumzia madhaifu yake. Hata ingelikuwaje, hakuna aliye tayari. Ukiona yuko tayari huyo, ujue amekombolewa. Na akiwa tayari kukuambia, usije ukajisifu kwamba oh, basi wewe umemweka kwenye kiganja. Mshukuru Mungu kwamba ameweza kufunguka kwako. Lakini asilimia kubwa ya watu hawapendi kuwa wazi, kwa hiyo ataficha. Sasa safari inapoanza ya maisha, ghafla unaanza kuona mambo meusi, unaanza kuona tabia ambazo hukuwahi kuziona. Lakini pia walishindwa yawezekana kuvumilia mateso ya kisaikolojia na kimwili ambayo yalitokana na nguvu ya ukosefu wa nguvu ya yale mambo ambayo ni mapya. Mtu akitokea sasa hivi akaonyesha tabia yake hapo, inaweza ikakutocha. Inaweza ikakuletea maumivu. Kile kitendo cha kuyastahimili sio kitendo kirahisi, kinahitaji uvumilivu. Unakuta mtu ni mvivu, na wewe alishakuambia mipango mingi ya kwamba anafanya kazi, anafanyaje, lakini mmeingia kwenye ndoa ni mvivu. Unakutana na mtu ambaye pengine tabia yake tu hajui kutumia, hajui kubana matumizi. Akipata hela yeye ni kula na kunywa. Unakutana na huyo sasa katika hicho kipindi Ni namna gani unaweza ukastahimili? Ni kwa kweli ni lazima uwe na uvumilivu na kuelewa. Lakini pia yawezekana walishindwa kukubali kwamba upendo hauondoi wala kurekebisha tofauti za kitabia. Kama mtu alikuwa na tabia mbaya, upendo hauwezi ukaondoa hiyo tabia, isipokuwa ni neema ya Kristo inapoingia ndani, iliyobebwa ndani ya upendo. Mtu anapokubali upendo wa Mungu una uwezo wa kumbadilisha. Lakini sisi kama wanadamu, usije ukasema unampenda mtu kwa sababu umemwonyesha sana upendo, basi ataacha ulevi wake, basi ataacha pengine tabia yake ya uongo, ataacha pengine tabia ya ukali, ataacha pengine tabia ya kutukana. Hivyo ni matokeo ambayo Mungu ikimpendeza vitu vinabadilika. Lakini kiukweli ni kwamba upendo sio tu kitu pekee, sio tabia pekee ambayo inaweza ikacontrol ustawi wa maisha ya watu wanaopendana. Lakini wengine walishindwa kuelewa kwamba msingi wa kuendelea kuwa pamoja na kuishi pamoja katika maisha sio upendo peke yake, isipokuwa ni kuvumiliana, kuchukuliana, kusameheana, kutokulaumiana kila wakati. Vitu hivi vinachosha, kujitahidi kuheshimiana na kujivika upendo. Kujivika upendo maana yake haupo, lakini kwa unalazimisha kuvaa, kwamba lazima ndiwe liwe vazi lako likusitiri, likufunike, ili vitu vingine viweze kwenda. Na ndio maana tumeandikwa katika kitabu kile cha Wakolosai mlango wa 3 mstari ule wa 13 mpaka 14. Biblia inasema hivi: basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Angalia sentensi ya kwanza, nasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu. Hapa hakuwa anazungumza na watu ambao wamepotea, anazungumza na watu ambao ni wanamwamini Mungu. Ndio anawaambia hizi tabia, lazima wajifunze kuwa na rehema, wajifunze kusamehe, wajifunze kuwa na utu wema, wajifunze kuwa nyenyekevu. Na kipengele tunachojifunza wiki hii, wajifunze kuwa na uvumilivu. Uvumilivu sio ule wa kusema kwamba unapigwa, unanyanyaswa basi uvumilie tu. Uvumilivu ulio na maarifa, uvumilivu ulio na busara, uvumilivu unaotazama haki za msingi za wanadamu, uvumilivu ambao unatazama haki za watu na jinsia zao. Sio uvumilivu ule ambao unasema piga tu, fanya unachotaka. No, uvumilivu huu una maarifa ndani yake, unataraji katika Kristo, unasema sawa, amefanya, amekosea, lakini ninamwombea Mungu amsaidie, sitamsema vibaya, lakini nitajitahidi kwenda naye jinsi alivyo. Uvumilivu wa namna hiyo unahitaji neema ya Mungu katika maisha yako ili uweze kuwa nao. Na kwa hiyo katika safari yetu, ndugu zangu, ya kiroho na hapa duniani, tunakumbana na changamoto nyingi nyingi sana zinazotutaka wakati mwingine tukate tamaa, lakini tunafundishwa kuwa na uvumilivu na uelewa wa haya mambo. Katika hii Wakolosai ambayo tumeisoma, umeona hizo sifa ambazo ameziweka hapo. Anatukumbusha kwamba maneno haya si tu amri, bali ni wito wetu wa kubadilisha mioyo yetu na kujenga jamii yenye upendo na maelewano. Na kila mtu ana thamani, tukumbuke hii jambo. Kila mtu ana thamani na kipawa ambacho Mungu amempa. Na mara nyingi migogoro inatokana na kutokufahamu sasa hiyo thamani. Yaani unaposhindwa kufahamu hiyo thamani ya mtu, unashangaa mambo yanalipuka. Kama vile Yesu alivyokutana na upinzani na kutokuelewana, sisi pia tunaweza kukutana. Tunaweza kukutana hivi tena zaidi, tena katika ulimwengu wa utandawazi ndio usiseme. Hali kama hizo lazima zitatokea kwenye maisha. Na kutafakari kiroho, ninaweza tu kukukumbusha kwamba kila mtu anastahili fursa ya pili. Kila mtu anastahili fursa pili. Kama jinsi ambavyo Adam na uzao wake wote sisi ambao tumezaliwa, Mungu alitutengenezea fursa ya pili kwa kumleta Yesu kutuokoa na kutufutia madeni yetu ya dhambi. Kwa hiyo kila mmoja, kumbuka, anahitaji fursa ya pili. Na kila mmoja wetu anaweza kufanya makosa.
Anaweza. Usije ukafika mahala ukajidai na ukajisifia, mimi sijui mwenzi wangu, mimi mchungaji wangu, mimi sijui kiongozi wangu, mimi sijui askofu wangu, mimi sijui rais wangu yuko. Usije ukajisifia. Kila mwanadamu anaweza akakosea. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu ambaye unahisi unahitaji kumsamehe, yawezekana kama unahitaji kutubu kwa ajili ya kitu ulichokifanya na umegundua ndani ya moyo wako kwamba ulikosea, na yawezekana ulikosea kwa sababu ulikosa uvumilivu, ulikosea kwa sababu ulikosa uelewa, basi ni wakati mzuri sasa wa kutafakari. Katika haya mahubiri ya siku ya leo, tafakari na uchukue hatua ya makusudi kabisa ya kuweza kuhakikisha kwamba unarekebisha yale makosa. Kumbuka kwamba Mungu ni mwingi wa rehema na ana upendo mwingi sana, ana huruma nyingi sana, kiasi ambacho hatuna namna yoyote ya kupima uwezo huo na ukubwa huo wa huruma zake. Na anatuita kila siku, ndugu zangu, tunaposikia neno hili ni wito, anatuita kufanya yale ambayo ni mema kwa watu, mema kwa ajili yetu, na anatuita pia kusamehe na kusameheana. Ni sehemu ya mchakato wa kujenga upendo, kujenga uvumilivu ambao hutupelekea katika ukamilifu wa maisha ya kiimani na jinsi ya kuishi maisha ya amani hapa duniani. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu umesema na sisi katika kutukumbusha ya kwamba tunaishi katika maisha ambayo yawezekana na yamkini watu wanaweza wasituelewe, watu wanaweza wasitufahamu, watu wanaweza wasione kile ambacho umetubebesha ndani. Na yawezekana adui akatumia huo mlango na hilo dirisha kwa sababu ya kuharibu kazi yako, kwa sababu ya kuharibu familia, kwa sababu ya kuharibu maisha, kwa sababu ya kuharibu afya, kuharibu ukoo, kuharibu taifa, kuharibu nchi zetu. Mungu, tunaomba utusaidie, utupe uwezo wa kuvumiliana, uwezo wa kuchukuliana, uwezo Mungu wa kuelewana, ili tuweze kila mmoja aweze kuelewa mapungufu na mazuri, ukubwa na udogo, wembamba na unene wa mtu mwingine katika ufahamu wake. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba utusaidie kama watoto wako katika nyakati hizi ambazo mabadiliko yako spidi. Ninaomba utusaidie Mungu ili tuweze kustahimili na tuweze kustahimiliana. Ni katika jina lako takatifu tumeomba haya Mungu, tukiomba ya kwamba Mungu utatuhurumia na kutusamehe. Yawezekana tuliwakosea watu wengi sana kwa sababu ya kutokuelewa. Yawezekana tuliwahisi watu wengi sana kwa sababu ya kutokuelewa, na tukashindwa kwa sababu tu ya kifungu hiki cha uvumilivu ambacho kiko ndani ya upendo huu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba haya Mungu, nikiwa na imani ya kwamba umetusikia. Katika jina lako tukufu ni wako sasa na hata milele. Amen. Ndugu msikilizaji, basi upokee baraka zake Mungu na neema yake iwe juu yako. Bwana Mungu akubarikie na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba haya tukiamini, na kila mtu na aseme amen.
Sioni